Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Nasra Matola, nipo na shehe atajitambulisha kwa majina yake. Karibuni sana jamani, tuko kwenye kipindi cha, tutakuwa na kipindi cha nyota na maisha ya mahusiano. Nyota na maisha ya mahusiano. Kwa hiyo tumeni majina yenu jamani, tumeni majina yenu na majina ya wapenzi wenu ili shehe apate kuangalia kama mnaendana kinyota. Jina la kwako wewe na la mpenzi wako kama mnaendana. Shehe, karibu sana.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha katika kipindi chenu. Nashukuru sana. Ni vizuri watu wakafahamu majina yao na tabia za nyota zao na za wapenzi wao ambao pengine mtu anataka kumuoa mpenzi wake. Sasa ina maana ni vizuri anapojua nyota yake kama zinakuwa zinaendana ama nyota yake zinakuwa pengine haziendani. Kwa hiyo ina maana sasa ni vipi afanye ili mambo yaende vizuri na wadumu katika mahusiano yao ya kimapenzi. Mnaweza nyota zisiendane, lakini pia mkadumu katika mahusiano ya kimapenzi. Ni vile tu kufata sheria, taratibu na dua. Lakini nyota zinavyoendana kwa uzuri zaidi, basi mnaweza mkadumu katika mahusiano kwa kipindi kirefu sana. Na ndio maana inatakiwa watu waweze kutaja majina yao hapo, yeye pamoja na mpenzi wake wanataja majina yao ili tuweze kuwafahamisha nyota zao, tabia zao na ni vipi wanaweza wakadumu katika mahusiano yao, ama pengine wanaweza wasidumu katika mahusiano yao, ama kipi wafanye ili mambo yaende kwa uzuri sana. Kwa hiyo mnaweza mkatuma majina yenu hapo kwa haraka haraka zaidi. Tuma jina lako wewe na la mpenzi wako, alafu tutaangalia hapa kama yanaendana. Mathalan, kwa mfano tunaona hapa Zakaria, nimemwona Zakaria hapa ametuma yeye ana Zakia, huyu ni Zakia, anaulizia yeye na Ali kama wanaweza wakadumu katika mahusiano yao. Mashallah, hapa kidogo pana utata na pana mvutano kati ya huyu Zakia na huyu Ali. Kunakuwa kuna mvutano na kutakuwa kuna changamoto zile za mara kwa mara. Kwa hiyo kama wameoana Zakia na Ali sio mbaya pia. Kama wameoana Zakia na Ali sio mbaya. Kikubwa tu ni kwamba kufanya dua kwa wingi sana na kuondosha ile misukosuko ambayo mara kwa mara inakuwa inatokea katika mahusiano, kwa sababu nyota zao zinakuwa hazijaendana. Nyota zinapokuwa hazijaendana, mara kwa mara kunakuwa kuna ugomvi katika mahusiano. Mara kwa mara kunakuwa kuna ugomvi katika mahusiano. Kwa hiyo Zakia na huyu Ali wao katika mahusiano yao, kama ameoana basi mara kwa mara atakuwa ni watu wa kugombana gombana. Kama hawajaoana Zakia na Ali, basi wafuate sheria, wafuate utaratibu, dua kwa wingi sana, basi wanaweza wakawa pamoja. Tofauti na hivyo watakuwa ni watu wa kugombana gombana. Lakini mathalani kwa mfano huyu namuona hapo huyu Titus na Joy hawa Titus na Joy hawa kama wameoana wanaweza wakadumu katika mahusiano yao na wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao, na kama hawajaoana bado basi wafanye taratibu kwa haraka zaidi ili waweze kuoana, kwa sababu hawa wanaweza wakadumu na wakafika mbali katika mahusiano yao.
Mahusiano yao
Sawa eh? Huyu Joy na huyu Titus, sawa, nyota zao zinaendana. Lakini Saidi na Fatuma, namuona pia kuna Saidi na Fatuma hapa.
zinaendana.
Saidi na Fatuma ni watu ambao katika mahusiano yao ya kimapenzi hawa watakuwa mara kwa mara ni watu ambao wa kugombana gombana. Saidi na Fatuma, ingawa Fatuma kidogo mnyonge, lakini pia Saidi pia naye anakaa uvumilivu uvumilivu, ila mahusiano yao hawa ya kimapenzi ni yale ambayo ya kugombana gombana mara kwa mara. Mashallah, twenda kwa haraka haraka, twenda kwa haraka haraka. Lakini pia bado namuona hapa kuna huyu anasema yeye anasema Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema yeye anaitwa Hamisi, sio Hamisi hakuna Hamisi, huyu ni Hamisi. Anasema mpenzi wake anaitwa Tatu. Hamisi na Tatu ni watu ambao mara kwa mara wanagombana katika mahusiano yao, yeye na mpenzi wake watakuwa ni watu kugombana gombana sana. Wiki haipiti, kuna mapenzi mengine wiki haipiti mnakuwa mnagombana, wiki haipiti mnakuwa mnagombana, mnakaa kidogo mnakuwa kama mnabustiana, mnakaa kidogo vile mnagombana mnapatana, mnagombana mnapatana. Sio mapenzi hayo, sio mapenzi, hakuna mapenzi ya hivyo. Kwa hiyo hawa inatakiwa sana waweze kuvumiliana na dua kwa wingi sana. Lakini pia kuna Maybe na Queen. Hawa wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao. Huyu Maybe na Queen, sawa, wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kuna katika mahusiano ya kimapenzi nyota zinavyoendana vizuri, usikivu unavyokuwepo, mnaweza mkafika mbali sana. Lakini nyota zinavyokuwa haziendani, basi pale inatakiwa bidii sana, juhudi kwa wingi, dua kwa wingi sana, ili muweze kufika mbali, kwa sababu kosa si kosa linaweza likaleta madhara makubwa na mnaweza mkaja mkatengana. Nyota zinavyoendana mnaweza mkakoseana, lakini kuna urahisi wa kuweza ile kufahamiana. Lakini pia vile vile nyota zinaweza zikaendana, lakini pia vile vile mtu anaweza akaja akawavuruga katika mahusiano yenu. Mashallah. Mathalan kwa mfano Fahadi na Wahda. Fahadi na Wahda, hawa ni watu ambao kuvutana vutana katika mahusiano yao. Namuona Fahadi hapa na Wahda, hawa ni katika mahusiano yao kimapenzi. Kama wameoana, basi mara kwa mara itakuwa ni watu ambao wa kukosana kosana sana katika mahusiano yao ya kimapenzi kama wameoana. Lakini kama bado pia hawajaoana, itakuwa ni watu ambao mara kwa mara wanakuwa wanakosana kosana katika mahusiano yao, Fahadi na Wahda. Lakini wafate sheria, dua kwa wingi sana, Mwenyezi Mungu atawajaalia. Mashallah. Twenda kwa haraka haraka. Twenda kwa haraka haraka. Acha kwanza tuwataje hawa alafu tupate swali kwa sawa. Lakini Zainabu na Nicholas hawa wenyewe wanaweza wakadumu katika mahusiano yao. Zainabu na Nicholas kama hawajaoana wafanye taratibu kwa haraka sana waweze kuoana ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao. Zainabu na Nicholas kama hawajaoana basi wafanye taratibu sana kwa haraka sana ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao, Zainabu na Nicholas. Na kama bado hawajaoana basi natakiwa waamke kwa haraka sana wauane ili waweze kufika mbali, kwa sababu nyota zao zinaendana, wanaweza wakadumu katika mahusiano yao. Zainab na nani? Nicholas. Sawa, tuwe pamoja. Lakini pia Nuru na Given, hawa ni watu wa kugombana gombana. Nuru na Given watu wa kugombana sana katika mahusiano yao ya kimapenzi. Nuru na Given, kwa sababu Nuru ana wivu sana, wakati mwingine pia inakuwa ni shida. Lakini kama wameoana Nuru na Given, kama wameoana basi hawa watu inatakiwa wawe ni wapiganie sana nyota zao na wahangaikie dua kwa wingi sana, wanaweza akafika mbali. Lakini Nuru na Given mahusiano yao mara nyingi yanakuwa ya tabu tabu sana. Ikiwa hawajaoana pia inakuwa ni tabu tabu sana, mpaka ndoto inaweza ikafa ya kuoana. Lakini kama wameoana pia wadhibiti dua kwa wingi sana, ili wasije pengine wakaachana. Sawa, Mnakuwa sio nzuri sana. Mashallah. Twenda kwa haraka haraka, twenda kwa haraka haraka pia. Lakini watazamaji wetu, kama mjatufollow mnatakiwa mtufollow hapo. Sana mnatakiwa mtufollow hapo ili mara kwa mara tunapokuwa hewani basi tunakuwa sote hewani kwa haraka sana. Lakini namuona Salma na Mbaraka. Salma na Mbaraka nyota zao zinaendana, wanaweza wakadumu katika mahusiano yao. Salma na nani?
Baraka.
Na Mbaraka. Hawa wanaweza wakadumu katika mahusiano yao. Kama hawajaoana basi wafanye haraka waoane, na kama wameoana basi wadhibiti vizuri nyota zao ili watu wasije wakawavuruga katika mahusiano yao. Salma na nani?
Na Baraka.
Na Mbaraka. Nyota zao zinaendana katika ile hali ambayo ya uzuri sana sana sana. Mashallah. Twenda kwa haraka haraka. Lakini pia Robin na Rabia na Rajabu nyota zao zinaendana. Hawa ni mashuke hawa, siku yao ya Jumatano hawa, na ni wepesi sana kuombana misamaha kutokana na asili za nyota zao. Kama mmeoana Rabia na Rajabu, kama mmeoana Rabia na Rajabu, basi mnaweza mkadumu katika mahusiano yao. Lakini ikiwa hamjaoana bado, na inatakiwa mfuate sheria na taratibu ili muweze kuwa pamoja katika mahusiano yenu. Rabia na Rajabu, sawa? Hawa nyota zao zinaendana kwa uzuri sana. Lakini Leila na George ni watu ambao mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao. Leila na George mara kwa mara huwa wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao, kwa sababu asili za nyota zao huwa zinakuwa zina mvutano mvutano.
Mahusiano yao
Nyota zinavyovutana vutana zinaweza zikasababisha ile hali ambayo ya kufarakana katika mahusiano yao ya kimapenzi. Lakini Antoni na Koleta nyota zao zinaendana. Antoni na Koleta nyota zao zinaendana, wanaweza wakadumu katika mahusiano yao.
Koleta.
Antoni na Koleta mnaweza mkadumu katika mahusiano yenu, na kama hamjaoana basi fuateni sheria na utaratibu sana ili muweze kuoana, muweze kufika mbali. Antoni nyota yake ni ya punda, wazungu wanaita Iris, Waarabu wanaita Ahmar. Lakini pia huyu Koleta nyota yake ni ya mapacha, wazungu wanaita Gemini, Waarabu wanaita Jauza nyota yake. Na kati watapata mafanikio makubwa sana. Kuna baadhi ya nyota mnapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi mna uwezo wa kupata mafanikio pia, mahusiano ya kashamiri, lakini pia mkapata mafanikio ya kimaisha.
Na hawa wanaoambiwa kwamba nyota zao hazifanani wasiogope pia.
Sawa? Ehe.
Wasiogope kwamba nyota zetu haziendani. Wafate masharti ambao wanaambiwa na shehe hapa. Kwa kama dua, ukiambiwa siku yako ni siku fulani, basi unakuwa unafuatisha yale masharti yake. Haimaanishi kwamba muachane au mkimbiane. Kwa hiyo msiogope.
Mashallah. Kwa mfano huyu Elfuraha na Lusiana. Elfuraha na Lusiana, wao hawa mahusiano yao ya kimapenzi yanakuwa ni ya tabu tabu sana, yanakuwa ni yale ya kuvutana vutana sana, Elfuraha na huyu Lusiana. Lakini kama wameoana, inatakiwa ni kwamba dua kwa wingi sana, wafanye dua kwa wingi sana, maombi kwa wingi sana huyu Elfuraha na Lusiana. Lakini ni watu ambao mara kwa mara itakuwa ni watu wenye kugombana gombana mara kwa mara, sawa eh?
Uhusiano.
Na nyota kidogo zinapokuwa tofauti, wakati mwingine inapelekea watu kugombana gombana mara kwa mara, kususiana susiana mara kwa mara, huwa inatokea sana. Lakini nyota zinavyoendana, basi mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu, sawa eh? Mashallah, twenda kwa haraka haraka, twenda kwa haraka haraka. Lakini pia huyu mashallah tunamuona huyu Salma na Baraka nimesema nyota zao zinaendana, lakini huyu Antoni na Kondo, Antoni Kondo nafikiri huyu ni Antoni Kondo, itakuwa pengine atakuulizia nyota yake, lakini hebu nifahamishe Antoni unataka nini? Mashallah. Lakini kama hujatufollow pia mnatakiwa mnatufollow hapo ili kila mnapokuwa hewani basi mtakuwa mnatupata kwa haraka sana sana sana. Lakini Paulo na Rabia pia nyota zao zinaendana, sawa eh? Paulo na Rabia hawa kama hamjaoana Paulo na Rabia, basi fanyeni haraka sana, oaneni ili muweze kufika mbali katika mahusiano yenu.
Arabia.
Paulo na Rabia, kwa sababu asili za nyota zenu huwa zinakuwa zinaendana. Paulo na Rabia. Nyota zinavyoendana inakuwa inapendeza sana. Lakini pia namuona hapa kuna huyu Ali na Umi Maadi. Umi nafikiri nyota zao zinaendana, nyota zao zinaendana na mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu. Ali na Umi Mahadi, nyota zenu zinaendana, zishikeni vizuri, zipambaneni vizuri, mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu. Kama bado hamjaoana, basi fuateni sheria na utaratibu ili muoane muweze kufika mbali. Nyota zenu ni nzuri, Ali na Umi Mahadi. Lakini pia huyu Isa na Anamar, hawa nyota zao pia zinaendana na wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao. Isa na Anamar, nyota zenu zinaendana, mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu. Lakini pia huyu Zaituni na Omar ni watu ambao mara kwa mara huwa mnakuwa mnagombana katika mahusiano yenu. Zaituni mara kwa mara huwa anakuwa anagombana na Omar. Lakini ni vizuri dua kwa wingi sana, mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu. Lakini Rahma na Saghafu ni watu wa kugombana gombana mara kwa mara katika mahusiano yenu. Mara kwa mara huwa mnakuwa mnagombana katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Zulfa na Hasani wao nyota zao zinaendana. Kama hamjaoana basi fuateni sheria na utaratibu muweze kuoana ili muweze kufika mbali katika mahusiano yenu. Lakini kama mmeoana pia hakikisha kwamba mnadhibiti watu wasije na wakawavuruga katika mahusiano yenu. Nyota zinaweza zikaendana vizuri, sawa? Nyota zinaweza zikaendana vizuri, lakini wakati mwingine pia mkizembea wanaweza kaja watu wakafanya nini? Wakawavuruga, wakavuruga yale mahusiano.
Chafua.
Sasa hii inakuwa kidogo sio nzuri na inakuwa haipendezi. Kwa hiyo Wale ambao nyota zao zinaendana kwa uzuri sana, basi wadhibiti vizuri nyota zao ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao. Mashallah, twenda kwa haraka haraka, twenda kwa haraka haraka hapa. Naona kuna wengi sana hapa wapate kufahamu asili za nyota zao. Mashallah, twenda kwa haraka haraka. Huyu ni Subira na Haji. Sawa, Subira na Haji ni watu wa kuvutana vutana sana katika mahusiano yao. Subira na Haji ni mara kwa mara mnakuwa mnagombana katika mahusiano yenu. Hili halijamalizika litaingia hili, hili halijamalizika litaingia hili. Kuna wakati matatizo yanakuwa yanatawala sana katika mahusiano. Mnaweza mkalimaliza moja
Likaja lingine tena, na muda mwingine hata lijaisha.
likaja jingine. Yaani mnalimaliza hili
Nakuja lingine tena hapo hapo juu.
Yani kama labda pengine umetoka wewe hauja, yani umemuaga, lakini wakati unamuaga mwenzako pengine alikuwa na kiserani, ushaelewa.
Hajalizia.
Kwa wakati unarudi pale anazua tatizo tena. Na lakini kabla halijaisha lile anakumbushia jengine. Sawa, tatizo juu ya tatizo. Hii inakuwa sio nzuri, inakuwa haipendezi. Lakini Khadija na Bakari ni watu ambao pia wakuvutana vutana katika mahusiano yao. Khadija na Bakari katika mahusiano yenu ya kimapenzi, Khadija na Bakari, kama mmeoana basi ni watu ambao mara kwa mara huwa mnakuwa mnagombana katika mahusiano yenu, Khadija na Bakari. Lakini kama bado pia hamjaoana, itakuwa ni watu ambao wa kupata tabu sana hata katika mahusiano yenu. Sawa, Kuna baadhi ya mahusiano kabla ya kupatana tabu inakuwa kubwa sana. Inashamiri. Mwanaume inapelekea anakuwa na madhila, mwanamke anakuwa na madhila. Yaani inakwenda una nafsi inaona kama mimi kama anapotea.
Mpaka kusema kama migaili hivi
Yani nafsi kama inatamani ghairi, inaona kabisa kwamba mimi mbona kama anapotea, ushafahamu inakuwa iko hivyo.
inakataa.
Na isitoshe unakuta pengine mtu mwingine kipindi kirefu ameamua kukaa tu kupumzisha nafsi. Katika mahusiano kuna madhila anampata mtu wakati mwingine mpaka anaamua mtu kupumzisha nafsi kwanza. Nafsi ipumzike ili pengine Mwenyezi Mungu anaweza kajalia akampata mtu sahihi. Sasa hii inatokea sana. Lakini naona hapa kuna huyu Cecilia, lakini kuna Cecilia na Mwita. Cecilia na Mwita hawa nyota zao zinaendana. Cecilia na Mwita. Cecilia nyota yake ni nzuri sana. Nyota yake ni nyota ya mapacha. Ana akili sana, ni mwepesi wa kuchanganua jambo na kulipatia majibu. Lakini Mwita naye ni mtu ambaye mwenye maneno maneno sana. Hawa mahusiano yao Mwita anajitahidi sana. Unaweza kawa yeye pia wakati mwingine mwenye shida. Lakini hawa wanaweza kama wameoana, Cecilia na Mwita kama wameoana basi wadhibiti vizuri sana nyota zao, wanaweza kafika mbali. Lakini kama bado Cecilia na Mwita hawajaoana, wafate sheria, wanaweza kufika mbali. Na lakini Fatma na Ahmedi ni watu ambao mara kwa mara huwa wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao. Mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao. Hii haijamalizika inaendana na hili, hili halijamalizika linaendana na hili. Hii kidogo inakuwa shida na inakuwa haipendezi. Mashallah, twenda kwa haraka haraka, lakini kama mjatufollow kisha mnatufollow hapo ili kila tunapokuwa hewani mtakuwa mnatupata kwa haraka sana. Kama mnatufollow kisha mjatufollow kisha mnatufollow hapo mara kwa mara mtakuwa mnatupata kwa haraka sana sana sana. Mashallah. Lakini kuna Bikombo na Hasani. Hawa nyota zao zinaendana, Bikombo na Hasani. Bikombo ni mpole sana na ni mtu ambaye ana asili ile ambayo ya kudekezwa. Unajua, na katika mahusiano ya kimapenzi kwa sisi wanaume inapaswa mara nyingi wakati mwingine kusoma tabia halisia za mwenza wako, mshafahamu na mwanamke naye anatakiwa asome tabia halisia za nani? Za yule mwenza wake. Basi ushafahamu. Sasa hapa kinachotokea kitu kimoja tu ni kwamba Bikombo ni mtu ambaye mwenye kupenda kudekezwa, mwenye kupenda kujaliwa, ni mpole, mkarimu, si mkorofi. Nyota yake ni ya ng'ombe, wazungu wanaita Taurus, Waarabu wanaita Thaura, nyota yake. Lakini Hasani yeye nyota yake ni ya nge. Nyota zao zinaendana. Kama wameoana, Bikombo na Hasani wameoana, hawa wanaweza wakadumu katika mahusiano yao, wanaweza akafika mbali sana.
Pia wanaweza wakapata mafanikio. Mnaweza mkafika mbali katika mahusiano ya kimapenzi, lakini msipate
Mafanikio.
Sasa hilo lilikuwa swali langu sana hilo.
lilikuwa ndio swali mnaweza mkadumu kwa kipindi kirefu katika mahusiano ya kimapenzi, lakini msipate mafanikio.
Ilikuwa swali nitakuja kufanya mwandishi lakini mafanikio
Napendana tu, wewe unampenda mwenzako na anakupenda, khalas, mchezo umeisha.
Nyota kutokuendana.
yaani nyota ambazo zinaendana na wanaweza kasiwe na mafanikio, si ndio hivyo?
Nyota zinaweza zikaendana katika mahusiano ya kimapenzi,
Ya kimapenzi, lakini kimaisha
Kimaisha.
lakini katika maisha mnaweza mkafanya nini?
ikawa tofauti
Msipate mafanikio.
mafanikio.
Sasa hiyo ndio shida ambayo inatokea sana. Na lakini yapo mahusiano ambayo ni mazuri, na pia vile vile mnaweza mkafika mbali hata kimaisha. Unaona kabisa ni kwamba yes, kuna siri sana katika nyota nyingine huwa hatuzimalizi hapa. Kuna siri sana katika nyota hizi, kuna siri sana za mambo ya nyota. Kwa hiyo kuna
Kwa hiyo inatakiwa kwamba ukishajua hii nyota, huyu ni nyota yangu tunaendana, je, pia kimafanikio tutaendana? Si ndio hivyo?
je, kimafanikio tunaendana au tunapendana tu, wewe nakupenda na mimi unanipenda, halas
Na tunapendana tu.
Ili mradi nyota zinaendana basi zishaendana.
mchezo, ili mradi nyota zinaendana basi. Lakini kuna mafanikio ambayo yanakuwa pia yanatakiwa we uyaone kwa macho.
Ni muhimu sana.
Sio yasikie tu.
Ili jambo. Kwa hiyo hapa kuna watu nyota zao zinaendana na wanaweza kupata hata mafanikio pia katika maisha yao. Kwa mfano huyu Cecilia na Mwita. Cecilia na Mwita ni mafanikio yao hawa yanaweza kawa makubwa sana kuliko Bikombo na Hasani. Ila Bikombo na Hasani wanapendana. Kama hawajaoana waoane, wanapendana, na kama hawajaoana waoane, na kama wameoana dhibiti nyota zao. Cecilia na Kombo kama pia hawajaoana waoane. Cecilia na huyu nani anaitwa Cecilia na
Mwita.
Namwita.
Mwita. Cecilia na Mwita kama hawajaoana wanaweza kuoana na pia wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao. Lakini hata mafanikio yao ya kimaisha pia Cecilia na Mwita wanaweza kupata mafanikio makubwa sana kuliko Hasani na Kombo. Ila Hasani na Bikombo na Hasani pia nao wanaweza kupata mafanikio makubwa ya kimahusiano, wanaweza kupata mafanikio makubwa ya kimaisha ikiwa pia watazingatia tu hata dua. Hata wao wenyewe tu uko, wao wanafanya dua wao wenyewe tu huko. Sawa, wakae wao wenyewe wanafanya dua tu huko, Mwenyezi Mungu atawajalia. Sawa, Twenda kwa haraka haraka. Lakini pia huyu ataka asema namba ya WhatsApp. Namba ipo hapo, ukitazama unaiona hapo, unaiona hapo. Lakini Hawa na Hamza, Hawa na Hamza nyota zao zinaendana. Hawa na Hamza nyota zao zinaendana. Na hata pia katika mahusiano Hawa na bidii, hawa watu wa mkutano wana bidii sana. Kuna watu katika mahusiano wana bidii lakini bahati zao ndogo. Ushafahamu, unakuta mtu anaweza akazima pesa akampa mpenzi wake, baada ya muda fulani zile pesa zimechomwa, anakuwa harudishi, na yule mtu alichokifanyia pia hakuna.
Anakuarudisha. Sasa arudishi kama anapenda Hakuna.
Hamna cha maana.
Hakuna cha maana. Ushafahamu. Lakini wanabidii, mtu anabidii kwamba amfanyie jambo mpenzi wake, pengine linaweza likawasukuma katika maisha yao, lakini yule zile pesa zinakwenda zinapotea, sio kwa ubaya, lakini sio kwa ubaya, ila bahati hawana.
Sio yani sio makusudi yake.
Sasa Hawa na Hamza nyota zao zinaendana.
Hamna.
Hawa na Hamza kama wameoana, basi inatakiwa wapambane sana kudhibiti nyota zao, lakini dua kwa wingi sana ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao. Lakini Hawa na Khalfani, namuona hapa kuna Hawa na Khalfani, sio Halfani, sawa, ni Khalfani. Na haya majina yana maana, ukikosea jina unabadilisha maana, sawa eh? Ukikosea jina unabadilisha maana. Sasa huyu Hawa na Khalfani, hawa ni watu wa kugombana gombana katika mahusiano yao. Kudumu katika mahusiano Hawa na Hasani inakuwa ngumu sana, ni watu wa kugombana gombana mara kwa mara. Ni sawa kama na Jenifa na Musa. Jenifa na Musa naye pia ni watu wa kugombana gombana mara kwa mara katika mahusiano yao. Ni sawa pia na Zuhura na Yahaya, ni watu ambao kugombana gombana katika mahusiano yao. Zuhura na Yahaya namuona hapa, ni watu wa kugombana katika mahusiano yao. Ni sawa na Aisha na Dua. Sawa, kuna Dua namuona hapa, ni sawa na Aisha na Dua. Hawatasumbua. Ni sawa na Aisha na Dua, ni watu wa kugombana mara kwa mara katika mahusiano yao. Lakini Ahmed na Sia, Hawa wanaweza wakadumu katika mahusiano yao, Ahmed na Sia.
Sia.
Hawa wanaweza wakadumu katika mahusiano yao, Ahmed na Sia.
Sia.
Sawa, hawa wanaweza kafanya nini? Wakadumu katika mahusiano yao.
Kadumu.
Kama wameoana, Ahmed umeoana na Sia, basi dhibitini sana nyota zenu, mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu.
Sia.
Dhibitini nyota zenu, mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu. Huyu ni Ahmed na Sia.
Sia.
Sawa, wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao, lakini huyu Ahmed na Sia alikuwa, si ndio eh? Lakini Azizi na huyu Aziza na Idi, hawa pia wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao kama wameoana. Aziza umeoana na huyu Idi, mnaweza mkafika mbali sana katika mahusiano yao ya kimapenzi, mnaweza mkafika mbali sana ya kimapenzi kama mmeoana.
Ili.
Mnaweza mkafika mbali, maskini ya Mungu. Huyu anasema shekhe, nisaidie basi, nyota yangu inaendana na nani? Maana niliye naye kila wakati ni ugomvi, hatujaoana. Ndio maana kuna namba hapo, nitumie message nitaikuta kule, sawa eh? Lakini huyu twenda kwa haraka haraka. Kama hujanifollow hakikisha unanifollow hapo ili kila ninapokuwa hewani utakuwa unanipata kwa haraka sana. Ni sawa na Isa na Halima. Isa na Halima ni watu wa kugombana gombana katika mahusiano yao mara kwa mara. Na Isa na Halima, Isa nyota yake ni ya mshale, wazungu wanaita Sagittarius, Waarabu wanaita Kusi, lakini pia Halima nyota yake ya nge, wazungu wanaita Scorpio, Waarabu wanaita Akrab.
Halima.
Hawa ni watu wa kugombana katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kwa hiyo kikubwa tu dua kwa wingi sana, na pia mvumiliane, msiachane, vumilianeni, someni dua kwa wingi sana. Hata huko pia kama kuna watu ambeni wasomee dua, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia. Msiachane, inakuwa sio vizuri. Nyota zinaweza zisiendane, lakini ukadhibiti. Kuna watu wanapambania mapenzi yao.
Sana.
Yani kuna mtu anapambania penzi lake. Unatakiwa yani penzi lako ulipambanie, sawa? Unatakiwa upambanie penzi lako. Mwenyezi Mungu atakujalia, Mwenyezi Mungu anasikiliza maombi pia. Hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Nyota zinaweza zisiendane, lakini bado pia mkafanya dua kwa wingi sana, mkamwomba Mwenyezi Mungu akawajalia, mkawa pamoja katika safari yenu. Katika upande wa mafanikio sasa hapo pia kutakuwa kuna tabu tabu, sawa eh? Katika upande wa mafanikio kutakuwa kuna tabu tabu kwa sababu nyota zenu zinakuwa hazijaendana, sawa.
Tabu haziendani.
Lakini Isaac na Anita hawa nyota zao zinaendana. Katika mafanikio pia Isaac na Anita hawa wanaweza kupata mafanikio makubwa sana na wanaweza kafika mbali katika maisha yao. Isaac na Anita wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao na katika maisha yao pia, Isaac na Anita. Na Isaac nyota yake ni nzuri, lakini pia Anita naye nyota yake pia vile vile ni nzuri, na wanaweza wakafika mbali, wanaweza kupata mafanikio makubwa sana. Na kama hawajaoana Isaac na Anita wafate sheria na utaratibu, wanaweza wakafika mbali, sawa eh? Lakini huyu Olivia na Dismas ni watu ambao mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao. Olivia na Dismas, sawa eh? Olivia na nani?
Na Dismas.
Na Dismas. Dismas ni mpole, lakini pia Olivia naye ana mambo mengi kidogo, sawa eh? Olivia ana mambo mengi katika mahusiano ya kimapenzi. Ni vizuri kidogo ile yujibu antankus kathir al-umur, sawa, upunguze kidogo yale mambo mengi na kwa sio vizuri. Lakini Jeremia na Recho kama hawajaoana, Jeremia na Recho ni vizuri wakaoana kama hawajaoana. So hawa nyota zao zinaendana, Jeremia na Recho, na wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi, sawa, wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi, Jeremia na Recho.
Mbali.
Hawa wamekutana wote ni wepesi wa kuombana misamaha, sawa, wamekutana. Jeremia ni mwepesi sana wa kuomba msamaha, Recho ni mwepesi sana naye pia vile vile wa kuomba msamaha kutokana na asili za nyota zao, sawa. Hakuna aliyemzidi mwenzake hapa. Wote wamekutana. Recho ni mnyonge, Recho ni mtu ambaye na msikivu, mashallah.
Hivyo Jeremia naye pia yuko hivyo. Kama hawajaoana basi Jeremia na Recho fuateni sheria na taratibu, muoane ili muweze kufika mbali katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Mashallah, twenda kwa haraka haraka, twenda kwa haraka haraka. Lakini Salma na Majidi hawa nyota zao zinaendana. Salma na Majidi nyota zao zinaendana. Kama mmeoana Salma, kama mmeoana na Majidi, basi inatakiwa wapambanie sana kudhibiti nyota zao ili watu wasije wakafanya nini, wakavuruga. Kwa sababu nyota zinaweza zikaendana, lakini akaja mtu akafanya nini, akavuruga.
Akavuruga
Kwa hiyo akivuruga, taharuki inakuwa inafanya nini?
wakubwa
Taharuki inakuwa kubwa. Sawa, ni sawa mtu anaandaa kitu anakwenda anakipiga kwenye njia panda, kama ni nazi, kama ni nini, nazi inapasuka inaachana ile, na mahusiano anafanya nini?
yanaachana, yaani hapo anawafarakanisha
Anaacha, anawafarakanisha, yani watengane, kila mmoja muone mwenzake mbaya.
mbaya.
Lakini kiuhalisia inakuwa sio hivyo. Sasa huyu Salma na Majidi kama wameoana basi wadhibiti sana nyota zao. Nyota zao zinaendana. Katika upande wa mafanikio pia wanaweza kupata mafanikio makubwa sana, wanaweza kafika mbali katika maisha yao. Mashallah. Lakini twenda kwa haraka haraka. Kama mjatufollow, hakikisha mnatufollow hapo ili kila napokopo hewani mtakuwa mnatupata kwa haraka sana sana sana. Kama mjanifollow, hakikisha hapo mnatufollow Sheikh Katoto TV hapo ili kila tunapokopo hewani mtakuwa mnatupata kwa haraka sana. Lakini huyu Shamsia na Salimu, hawa nyota zao zinaendana. Shamsia na Salimu nyota zao zinaendana. Hawa wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi. Shamsia na nani?
Nasalimu
Na Salimu. Hawa wanavumilia sana hawa. Mahusiano yao ya kimapenzi hawa ni ya kuvumiliana vumiliana sana. Ushafahamu eh? Ni ya kuvumiliana vumiliana sana.
sana, bebana bebana sana, yani
Unajua kuna yani kuna mahusiano mengine yanakuwa ya tabu, nginja nginja.
nginja nginja hiyo.
Sasa unajiuliza, haya mimi mahusiano gani?
Lakini roho unavumilia
Lakini mbona nimeingia kama msiba, unajihisi kama umeingia kwenye msiba.
sehemu, yani umeingia shimoni.
Yaani siku ukipita bila kugombana unashukuru.
Unashukuru, unamshukuru Mungu. Mwanamke unakuwa kama sio mwanamke, maskini ya Mungu. Yaani unakuwa mtu nafsi juu, ueleweki. Mwenyezi Mungu atunusuru tusipitie.
Unakuta mtu anakonda tu bila sababu.
Unakonda, unenepi, huna nuru, unakosa nuru, nuru huna.
Unanepi?
Ukipaka mafuta hayakai.
Hakai raha unaiona kwa wenzako. Yani ndio unaona raha ya mapenzi, unaona raha vile nini na nini.
Unatamani kwamba mwanamume asirudi nyumbani.
Asirudi nyumbani, akirudi na kwa fujo. Lakini huyu George na Mary, hawa nyota zao zinaendana. George na Mary nyota zao zinaendana.
Nenda
George na Mary hawa nyota zao zinaendana kwa sababu afu George ni mtu mwenye huruma. George ana huruma. Mary apunguze maneno maneno. George sio mkorofi sana. Mary tu apunguze maneno maneno. Akisikia jambo basi anapenda kuwa juu, liko hivi liko hivi liko hivi.
juu
Atakawe na subira, anakawa na subira sana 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 sana. Lakini George na Mary kama hawajaoana basi waoane. George na nani na huyu Mary waoane, na kama hawajaoana basi wafate sheria, nyota zao ni nzuri, wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao.
Meli
Lakini Ana na huyu Ana Antoni ni nyota unaulizia Ana au unataka kujua mahusiano yako. Lakini Hamisi na Irene pia nyota zao zinaendana. Hamisi na nani?
na Irene.
Na Irene, hawa nyota zao zinaendana. Hawa pia hata katika upande wa mafanikio wanaweza kupata mafanikio makubwa sana hawa, na wanaweza kafika mbali katika maisha yao. Sawa, huyu Hamisi na Irene wanaweza kafika mbali sana katika maisha yao, katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kama hawajaoana wafate taratibu, wafate sheria, waoane ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao. Sawa, mashallah. Lakini Hasani na Mtumwa ni watu ambao mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao, wanakuwa wanagombana maskini huyu Hasani na Mtumwa. Sawa, wanagombana sana. Kama wapo katika mahusiano wameoana, Hasani na Mtumwa wameoana, basi inatakiwa dua kwa wingi sana, wavumiliane, Wanaweza kafika mbali, lakini vinginevyo tofauti na hivyo hawawezi kufika mbali katika mahusiano yao, kutokana na asili za nyota zao huwa zinakuwa zina shida na zina matatizo.
Kufika mbali.
Dua kwa wingi sana. Mashallah, twenda kwa haraka. Lakini tulisema Zuhura na Yahaya hawa kidogo wana shida katika mahusiano yao, lakini Mwalimu na Zulekha nao pia ni watu ambao mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao. Lakini Isaac na Jose naye tumesema hawa mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao. Lakini pia Amina na huyu Amina na Shali, hawa nyota zao zinaendana, wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi, wanaweza kafika mbali mashallah. Lakini huyu Mundhiri na Warda, hawa nyota zao zinaendana. Mundhiri na Warda, hawa nyota zao zinaendana. Kama hawajaoana basi waoane, sawa eh? Nyota zao zinaendana, watapata mafanikio makubwa sana. Watapata mafanikio makubwa. Lakini pia wadhibiti nyota zao, sawa eh? Wadhibiti nini? Nyota zao.
Nyota zao.
Manake nyota pia zinaweza zikaendana, kila kaja mtu akawavuruga katika mahusiano yao. Hii inakuwa sio nzuri, inakuwa ipendezi. Lakini Mwanamkuu na Idrisa, Mwanamkuu na Idrisa, nyota zao zinaendana. Mwanamkuu kama wameoana, kama mmeoana, Mwanamkuu umeoana na Idrisa, basi nyota zenu zinaendana na mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu. Pambanieni tu vizuri nyota zenu, Mwanamkuu na Idrisa, nyota zenu zinaendana, mtafika mbali katika mahusiano yenu na mtapata mafanikio pia, sawa eh? Hawa watapata mafanikio, Mwanamkuu na Idrisa watapata mafanikio katika mahusiano yao ya kimapenzi. Unaweza ukawa katika mahusiano ya kimapenzi na usipate
Mafanikio.
sasa ndo hiyo ndo tatizo ambayo Danasra amekuwa akiliuliza sana, kwamba unaweza ukawepo katika mahusiano ya kimapenzi na je, mkapata mafanikio au ndo mnaishia kupendana tu?
Maisha kupendana tu.
Au mnapendana tu kama zamani vile? Maana zamani watu walikuwa wakipendana sana. Sawa, walikuwa wakipendana sana. Sana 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 sana, walikuwa wakipendana sio masiara. Lakini Shaziri na Farhia ni watu, Farhia ni watu ambao mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao pia. Fadhili na Farhia mara kwa mara wanakuwa ni watu ambao wakugombana gombana katika mahusiano yao, sawa, huyu Fadhili na huyu Farhia. Lakini kama wameingia katika mahusiano, basi inatakiwa wavumiliane, dua kwa wingi sana, Mwenyezi Mungu atawajalia. Kama bado hawajaingia, basi wafuate sheria na utaratibu, wanaweza kafika mbali katika nini, mahusiano yao, sawa eh?
Mahusiano yao.
Mashallah, twenda kwa haraka haraka, twenda kwa haraka haraka ili wapate kufahamu asili za nyota zao. Lakini huyu Baraka na Heri, nyota zao zinaendana. Bariki na Heri, nyota zao zinaendana. Hawa nyota zao zinaendana na wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kama hawajaoana, fuateni sheria na utaratibu, oaneni ili muweze kufika mbali katika
Mahusiano yao.
mahusiano yenu, kwa sababu nyota zenu zinaendana na mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu. Mashallah, twenda kwa haraka haraka, hatuna muda mrefu sana. Sawa, hatuna muda mrefu sana. Kama hamjatufollow, kisha mnatufollow hapo, ili kila napokuwa hewani mtakuwa mnanipata kwa haraka sana sana sana. Mashallah. Oh, kati kati ikate. Makenzi na Sabina. Makenzi na Sabina. Makenzi. Makenzi na Sabina nyota zao zinaendana. Makenzi na nani?
Na Sabina.
Nyota zao zinaendana. Mnaweza mkafika mbali kama mmeoana. Makenzi, wewe Makenzi kama umeoana na Sabina, basi shikaneni vizuri, kumbatieni vizuri nyota yenu, ipambanieni vizuri, mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu na mafanikio pia. Makenzi na Sabina nyota zao ni nzuri hawa, hata katika upande wa mafanikio Makenzi na Sabina wana mafanikio, watapata mafanikio makubwa.
Sabina.
Kama hamjaoana, basi fuateni sheria, oaneni ili muweze kufika mbali katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Makenzi na nani?
Na Sabina.
Na Sabina. Mashallah, twenda kwa haraka haraka. Lakini pia Aisha na Saidi, hawa nyota zao zinaendana. Kama mmeoana basi shikamaneni kwa uzuri, dua kwa wingi sana, mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Sawa eh?
Mahusiano ya kimapenzi yanakuwa na tabia mbili, tabia kuu mbili. Mahusiano ya kimapenzi yana tabia ya kustawi na yana tabia ya kusinyaa au kunywea. Sasa hapa tunachokizungumzia ni tabia ya kustawi. Sawa, wale ambao mahusiano yao hapa tunaona kwamba yanaonekana kunywea na taharuki kushamiri, ndio tunawaeleza jinsi gani ya kuweza kufanya ili kuweza kustawisha
Kustawisha mapenzi yao
mapenzi yao. Ushafahamu eh? Ndo tunatazama tabia nzuri ni tabia ambayo ya kushamiri. Unapopanda maua unapenda kuona yakiwa yanashamiri vizuri, yanastawi.
yakiwa yamestawi vizuri,
Ushafahamu? Unapoona kwamba yale maua yanasinyaa, lazima ujisikie vibaya.
yanasinyaa, lazima wajisikie vibaya,
Maua
Kweli.
uhangaike, ndio uhangaike mbolea kwa wingi,
uhangaike, maji, mbolea, muda wako, alafu unakuta yanasinyaa, inakuwa sio nzuri sana na inakuwa haipendezi.
sio
Maana unayapambania lakini hayawi.
Hayawi. Hayawi. Sasa inakuwa
inabidi ujitahidi sana
kuna kitu kinakuwa sio kizuri ambacho kinakuwa kinakutafuna, kinatafuna nafsi. Nafsi inapotafunika basi kiuhalisia kabisa inapoteza afya ya mwili.
sana kabisa.
Yani afya ya mwili inapotea baada ya kusinyaa ama kupoteza ile nuru ya nafsi. Sawa, eh? Iko hivyo. Lakini huyu Baltazar na Happy hawa nyota zao zinaendana. Wanaweza pia wakadumu katika mahusiano yao sana, wanaweza wakadumu na wakapata mafanikio makubwa sana. Lakini shida iliyopo kwamba Zaina na Ashrafu hawa katika mahusiano yao ya kimapenzi, Zaina na Ashrafu ni watu ambao mara kwa mara watakuwa ni watu ambao wakufanya nini? Wa kugombana. Huyu Zaina na Ashrafu ni watu wa kugombana katika mahusiano yao. Hii inakuwa sio nzuri na huwa inakuwa haipendezi na huwa inakuwa sio nzuri kabisa. Lakini Erasto na Zenas naye pia ni watu wa kugombana gombana katika mahusiano yao ya kimapenzi. Hii inakuwa sio nzuri na huwa inakuwa haipendezi na haina maana yoyote. Sawa, lakini Saumu na Suleiman hawa nyota zao zinaendana. Kama hawajaoana basi wafanye juu chini waweze kuoana, nyota zao zinaendana, wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao. Lakini pia kama Swaumu na Suleiman wenyewe wameshaoana, basi wadhibiti vizuri nyota zao, wadhibiti vizuri mahusiano yao ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi. Sawa eh? Lakini pia mashallah, twenda kwa haraka haraka hapo. Tumebakiwa na muda mchache sana hapo. Sawa eh? Tumebakiwa na muda mchache sana sana. Swaumu na Ali nyota zao pia zinaendana, wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi.
Mahusiano yao
Swaumu na Ali, mashallah, nyota zao zinaendana na wadhibiti nyota zao.
na Ali.
Kama wameoana basi wadhibiti nyota zao vizuri. Swaumu na Ali wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao. Sawa eh? Swaumu na Ali. Lakini pia huyu Salma na Isa, mashallah, pia nyota zao zinaendana. Nyota zao zinaendana. Kama wameoana basi wadhibiti vizuri nyota zao, wazipiganie vizuri nyota zao, wanaweza kafika mbali. Kama hawajaoana basi wafate sheria ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao. Salma na Isa, sawa eh? Salma na nani? Na Isa.
Na Isa
Lakini huyu George na Arafa pia nyota zao zinaendana. George na Arafa kama hawajaoana basi wafate sheria, wafate utaratibu ili wafike mbali. Kama wameshaoana basi wadhibiti vizuri nyota zao ili waweze kufika mbali katika mahusiano yao ya kimapenzi. Sawa. Lakini Happy na Msaki, Happy na Msaki ni watu ambao mara kwa mara wanakuwa wanagombana katika mahusiano yao. Nani na nani? Happy na Msaki mara kwa mara itakuwa ni watu ambao kufanya nini?
Hepi na Msaki
Wa kugombana katika mahusiano yao.
wanagombana.
Happy na Msaki.
Kama wameingia katika mahusiano basi wavumiliane, dua kwa wingi sana, dua kwa wingi sana, ili waweze kupata nusra katika mahusiano yao. Mahusiano ambayo ya tabu, mahusiano yale ambayo yani wale ambao wameshaingia katika mahusiano tayari, hawa tunawazungumzia. Kwa mfano huyu Happy na Msaki, wameshaingia katika mahusiano. Happy na nani? Na Msaki.
Namsaki.
Hawa inapaswa kudhibiti ama kunusuru mahusiano yao, kunusuru nini?
Mahusiano.
Mahusiano yao. Aidha mwanamke anaweza akapambana kunusuru mahusiano kati ya Happy na Msaki, sawa eh? Akapambana fanya nini? Kunusuru mahusiano Happy na nani?
Na Msaki.
Na Msaki. Lakini ama pengine Msaki anaweza naye akapambana ili kunusuru pia nini?
Mahusiano yao.
Mahusiano yao. Sasa ilivyo tu ni kwamba mara nyingi sana lakini wanawake pia wanapambana kunusuru mahusiano.
Mahusiano yao.
Mara nyingi sana wanawake wanapambana sana kunusuru mahusiano yao kuliko wanaume.
Mahusiano yao.
Sana.
Wanaume wachache sana ambao wanapambana kunusuru mahusiano, lakini baadhi ya wanaume wengi sana huwa wanakuwa wenyewe wanakuwa na ile hali ambayo kama wameumbiwa kuto kushughulishwa pale ambapo wanapokuwa
Wanakuwa na tofauti.
kunapokuwa na tofauti. Anaweza ikampelekea labda pengine wiki, inaweza akampelekea siku tatu, inaweza akampelekea mwezi. Inatokana na kalbu dakhiria, nafsi ya moyo kwa ndani. Inamchukua muda gani mwanaume pengine kuweza kusahau. Lakini kiuhalisia kabisa mwanamke inamchukua muda mrefu sana. Mwanamke inamchukua muda mrefu sana kuweza kusahau kidonda ambacho kinakuwa kipo. Ushafahamu? Inamchukua muda mrefu, inamuathiri. Wengine inawapelekea mpaka kutaka kujinyonga, wengine wanajinyonga, ushafahamu, kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Ingawa inakuwa sio nzuri sana, inakuwa haipendezi, lakini mwingine anakuwa ameshindwa kudhibiti vizuri ile nini nyota yake. Sawa, tumebakiwa na dakika 5. Tumebakiwa na dakika 5. Kama hamjatufollow hakikisha mnatufollow hapo. Tumebakiwa na dakika 5 ili tumalize.
She mwangalie huyu Baraka na Nasra.
Baraka na Nasra, mashallah, nyota zao zinaendana, wanaweza kafika mbali katika mahusiano yao. Kikubwa tu ni kwamba sasa kudhibiti. Sawa, kikubwa ni kudhibiti. Wao hawa kiuhalisia kabisa ni kwamba nyota zao na tabia zao mara nyingi zinaendana. Sawa, nyota zao na tabia zao mara nyingi sana zinaendana, itokezee sana. Lakini Baraka nyota yake ni nyota ya ng'ombe, wazungu wanaita Taurus, Waarabu wanaita Thaura. Nasra nyota yake ni ya ng'ombe, wazungu wanaita Taurus, Waarabu wanaita Thaura. Ushafahamu eh? Nyota zao zinaendana vizuri sana. Nyota zao zinaendana vizuri tu.
Kimaendeleo je?
Kimaendeleo juhudi inatakiwa ifanyike sana. Juhudi inatakiwa ifanyike sana kwa sababu asili za nyota hizi zenyewe, asili za nyota hizi ni Baraka na Nasra. Na Nasra au Nasma.
Nasra.
Nasra. Kimaendeleo sasa inatakiwa juhudi ifanyike sana. Tunasomaga nguvu ya nyota. Kuna nyota zina nguvu. Sawa eh? Kuna nyota zinazidiana nguvu. Kuna nyota zinazidiana nguvu. Zinazidiana nguvu. Kimahusiano pia zinazidiana nguvu, kimafanikio pia. Sawa eh? Lakini pia hata huyu ambaye nyota yake ilokuwa kidogo chini, ana uwezo wa kuipambania ile nyota yake mpaka ikafanya nini? Ikasimama.
Kasimama.
Upo kabisa, uwezekano upo kabisa. Nyota yako inaweza ikawa chini kabisa, Nyota yako inaweza ikawa nguvu yake ndogo, lakini ukaipigania sana nyota yako, Mwenyezi Mungu akakujalia ile nyota yako ikawa juu. Uwezekano huo upo kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu huwa hashindwi na jambo
Jambo.
Na kitu chochote.
lolote lile. Mwenyezi Mungu hashindwi na jambo lolote lile. Ndio maana tunasema hawa watu ambao nyota zao kidogo ziko chini, Nasra, Baraka, Zawadi, ushafahamu huyu tunasema Frenki, ushafahamu kuna watu asili za nyota zao huwa zinakuwa kwa kweli kuja juu inatakuwa juhudi sana, yani sana, uhangaike sana, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakujalia. Mashallah, nimebakiwa na dakika mbili, nimebakiwa na dakika mbili hapo nimebakiwa na dakika mbili nimalizie kipindi. Kama kuna swali naweza nikaulizwa hapo, nimebakiwa na dakika moja.
Zulea na Abdalla.
Zulekha na Abdallah hapa kidogo hawa kudumu, jitihada sana ifanyike. Hawa Zulekha na Abdallah hawa kwa kweli kudumu kwao hawa ni mtihani sana.
Husna na Saidi.
Mtihani sana. Husna na Husna na nani?
Saidi. Na Saidi.
Na Saidi. Hawa nao hawa wana wakati mgumu. Hawa wana wakati mgumu sana. Husna na Saidi. Husna na Saidi. Kate tu tumalize kipindi. Husna na Saidi hawa wana wakati mgumu sana katika mahusiano yao ya kimapenzi kwa kweli. Kama kuna swali tu jingine naweza mkaniuliza hapa wakati na muda, kwa sababu umeshaisha.
Muda umeshaisha. Naona tu tufunge kipindi, tupishe vipindi vingine viendelee. Una kitu chochote cha kujazia Danasa?
Hapana, kwa kweli kwa leo muda ushaenda sana.
Shehe, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye studio zetu, tunakushukuru sana. Siku nyingine tena panapo majaliwa. Jamani, muda umetutupa mkono. Naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Shehe Katoto alikuwepo hapa. Panapo majaliwa mpaka siku nyingine tutakuwa na shehe tena hapa, tutaongea ni siku gani, lakini sisi kipindi chetu cha mjadala kitaendelea kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Tunawapenda sana, kwa elimu.